Haya ndo mazuri kunyoa mavuzi mpenzi, sio hivyo hivyo.
Za nani? Boke. Kuna watu wana mabuzi kama vile nywele za boke nyekundu. Sasa ya maandamano yatakuwa magumu sana kusema ukweli.
Mai zangu nawaombeni sana, maandamano hakuna kunyoa. Hivi mnajua kauli mbiu ya kina nani?
Mbona maandamano mnayatia ugumu kiasi hicho?
Hakuna ugumu wa mchumba,
Ah, yani anatiwa
Lengo nchi
hakuna
ugumu sana aje.
nzima iandamane, lengo lenu nchi nzima iandamane.
Ni maandamano mengine.
hakuna ugumu, hakuna ugumu. Hebu sikilizeni, subirini.
Tutamaliza maandamano tuna mimba. Aje tutakuja kumaliza maandamano tuna mimba.
Hakuna, hatuwezi, hakuna mtu atafikiria muda huo mabomu ya machozi yanapigwa, mabomu ya machozi yanapigwa.
Shauri yako. Wewe unawajua vijana wa Tanzania wewe?
Hawa
Subirini basi,
Eh?
askari wenyewe watapata wapi ujasiri wa kupiga mabomu wakati wanaona
Askari tutakuwa tumewaweza, askari tutakuwa tumewaweza, lakini wanaume ambao wako nyuma yetu kwa kweli
ngoja niwaambie kitu. Subirini, subirini, naombeni nimalizie, naombeni nimalizie,
Mafuela
tutarudi na mimba.
naombeni nimalizie.
atajipiga mwenyewe bomu.
Mnanichosha jamani. Uwe majirani, sikilizeni. Hivi wakati huo nani atafikiria kwenda kumbaka mwanamke? Kwa sababu atakuwa anawaza yale mabomu ya machozi.
Wewe
Subiri, yale mabomu ya machozi.
ajenti wajua wanaume wa Tanzania wewe ndugu yangu wanahangaika na dawa za wa Kongo, sijui ni Kongo.
Jamani, tulieni basi nimalizie. Ai, subirini nimalizie. Mabomu ya machozi yanapigwa, yale madude matukutuku yanapigwa. Nani atakumbuka huo pwilu? Kuna nani? Tutakuja kukumbukana tukiwa huku ndani. Tutakumbukana tukiwa huku ndani. Wallahi nawaapia. Kwani tarehe 29 ilikuwaje? Watu
Mabomu kwanza, nani atarusha? Amekuona kitu cha rasta.
Huyo polisi anaanzaje kurusha?
tulieni sasa, na ndio maana nikawaambia inabidi tutoke hivyo, kwa sababu mkitoka hivi mmevaa nguo zenu, nani mabomu yatapigwa tu, lakini kama mkitoka uchi, nani atasimama kupiga bomu? Mimi nawaambia
Huyo polisi anaanzaje kupiga bomu?
Tutoke tukiwa uchi huku mavuzi tumevaa.
Kashaona kipochi
Hebu cheka kwa
nasemaje?
manyoya kina nywele kama vile za
mashine.
Sikilizeni, hamna kunyoa buzi,
boke eh?
Saudia,
hamna kunyoa buzi. Siku hiyo ni kufumua nywele.
Yaani hapo polisi anapigaje? Kashaona kipochi manyoya kina nywele kama za boke. Imagine.
Da Saudi, naombeni nimalizie bwana, mnalinganisha sana, mnanitoa kwenye hodi. Sikilizeni sasa jamani, ni kwamba
Maandamano yako tunatamani tunayatafakari kwanza kabla hajamalizia.
tafakarini, afu mtakuja kunipa baadaye majibu, narudi. Ni kwamba hakuna kunyoa hiyo siku, hakuna kusuka upendeze, fumua nywele zako ziache vuvuvu, hilo duda la chini usilinyoe, duda la kwa pani lisinyolewe. Guys, tunatoka kama tulivyozaliwa. Kama daktari aliweza kukupokea ile siku unazaliwa na kakata kitovu chako ukiwa upo uchi, jamani, hakuna kigeni, hakuna kilichokuwa kigeni kwenye hii dunia maizangu.
yaani hata sindiria hatuvai.
Sidiria unavaa nini? Sidiria chuga unavaa nini?
Bwana, kile kidude kikiwa cha kitoto ni cha kitoto tu.
Sidiria mnanichosha. Hebu ngojeni niwaambie jamani,
Kile kidude kikiwa ukiwa mtu mzima kinafanana kama pua ya boke. Wewe unacheza wewe.
potelea mbali, mwacheni wewe, achaneni naye, msimpe airtime, achaneni naye, achaneni naye.
Saudia iko na mapua.
Ni nani yote
Tunasemaje?
Ngoja nikwambie.
atajuta.
Nasemaje tarehe 20
Huyo tunaye mpaka nani aachiliwe.
eti ne huo ujasiri mnao, lakini manake hadi wababu watatoka.
Dada, ngoja ngoja
Watatoka mpaka wababu. Niacheni basi nimalizie, niacheni nimalizie jamani.
dada nikwambie kwanza.
Mbona mnanifanyia hivi?
Haya.
Mbona mnanifanyia hivi?
Yaani sasa unaweza ukamaliza afu ukawa ndo zero.
Leo nimepata muda wa kuongea, mnanifanyia hivi. Narudi, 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 narudi.
Work done inaweza kawa iko to zero.
Nasikiliza. No, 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 hamna. Nitakuwa niko sawa. Nipandishieni hapo silent hapo, nataka nishushe hii Victor. Nasemaje? Tarehe 7 kuanzia leo itakuwa ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? Wewe simu usivute na wewe. Leo ni tarehe 17. Leo tarehe 17 Aprili. Bado tuna miezi mbele ujue, mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, tuna miezi minne mbele. Ni kwamba hakuna kunyoa, hakuna kukata kucha. Hivi mnawajua vizuka nyie? Vizuka si mshai kuwasikia wale wanawake wanaofiwa na wanaume zao? Sisi familia yetu siku ya tarehe 29 tumefiwa vijana wetu watano. Ninavyowaambia, kaka zangu wawili, wadogo zangu watatu, ambayo hiyo siku baada ya msiba, baada ya wengine hawajapatikana, tumesubiri sana baada ya kuona hawajapatikana, tukasambaratika. Lakini toka ile siku hatukutakiwa kunyoa chochote wala kukata kucha. Baada ya kufika siku zile 7, wale watu wengine hawajapatikana. Nisikilizeni hichi kitu nawaambia serious, nyie labda wengine hamjui hizi mila. Baada ya kufika zile siku 7, bado tunasikiliza majibu ya wale watu hawakupatikana. Zikavutwa siku 7 tena, hakuna aliyenyoa, hakuna aliyekata kucha. Sijui mnanielewa vizuri jamani, hizo mila nyie kwenu labda hamna, lakini kwetu sisi zipo. Baada ya siku 14 tukaambiwa kunyoa kila kitu, iwe kucha, iwe vuzi, nywele ya kichwani, hata kama ulikuwa na nywele. Sisi kwetu mashallah Alhamdulillah tumejaliwa nywele. Hata una nywele mgongoni unaikata, msiba mzito. Watu watano, si masiara hivyo. Watu watano Moshi 29 walipoteza maisha kwetu. Na ndo tulifunga siku 14 ambazo hakuna kukata kucha, hakuna unakula ile jioni ikifika magharibi unakula, lakini unaendelea na mfungo kesho. Baada ya siku 14 ukimaliza, huruhusi kukata kucha, huruhusi kukata vuzi, huruhusi kufuata chochote mpaka itakapofika ile siku atakaposema leo tunafanya ibada kwa ajili ya wenzetu. Ndio unakata kucha, unanyoa mavuzi. Kama ni Muislamu unatia udhu, kama ni Mkristo utajua wewe utajiandaaje. Sisi kwetu tumegawanyika, tuko Waislamu na Wakristo. Hiyo siku ndo ambayo tulipewa nafasi ya kwenda kunyoa. Imagine sasa, fikiria wewe umekaa siku labda mwezi mzima hujanyoa, alafu unakutana na zile siku 14 mbele, umeambiwa usikate kucha, umeambiwa usinyoe vuzi, usinyoe nywele. Imagine. Ni kwa sababu ile ni mila na desturi ya kabila letu au ya ukoo wetu. Sasa mimi nakwambia usikate kucha, usinyoe vuzi mpaka tarehe 7. Unasema tutatoka uchi jamani, tutokeni uchi.
Au tujifunike basi hata migomba kwenye makalio napo.
Hakuna askari ataweza kupiga risasi. Migomba nini Chuga? Wewe Chuga, mbona unaita mambo ya nini? Migomba ya nini? Migomba ya nini mama? Migomba ya nini wakati huo?
Hata chupi hatuvai.
Jamani, mnavaa vitu vya nini? Tuko out of the time, tuko nje ya muda. Mnavaa nguo tena?
Mimi nitakaa katikati. Nitakaa katikati kabisa.
Nyinyi watu hakuna, tunatoka kama tulivyo.
Mpaka Chuga mwenyewe kajishtukia.
Kwani mbona mnajishtukia sana, mna shida gani?
Katafuta mgongo.
Yaani nyuma yangu namweka mwanamke pembeni, mwanamke mimi nikae hapo. Haiwezekani wanaume wakaangalia gororo.
Fresh tu. Mimi hata wakiniangalia niko kwa ajili kwa ndugu zangu waliotangulia mbele za haki Moshi 29.
Mi itakuwa kama tunatoka hivyo, mi nitakuwa nyuma badala ya wanawake, wanaume nyinyi nyuma yao.
Nisikilizeni.
Nakwambiaje siku hiyo Mwijaku atakuwa
Sikilizeni nimalize
Tukachekesha.
barabarani, Mwijaku atakuwa barabarani siku hiyo.
bana.
Mi niko naomba niseme hivi.
Siwafichi. Hichi kitu kipo serious guys. Acheni masiara na hichi kitu.
Huyu nitataka Selemani awepo.
Ndio na tuongee serious jamani, sababu inabidi tupange vitu ambavyo vinawezekana.
Mwache hapo ndo tunamtaka sasa.
Sawa. Culture yetu, dada Victory Silent, culture yetu haipo hivyo. Kwa hiyo yani kuanzisha kusema yani between now tuna siku 81. Katika hizi siku 81 nategemea wanawake wote Tanzania wapigania haki watakuwa wameadjust katika mila zao, katika desturi zao kutoka nje uchi. Hiyo sio realistic. Yani tupange vitu ambavyo tunajua tunaweza kuvifanya.
Ngoja, lakini kutoka matiti uchi inawezekana.
Kwa ha?
Matiti nje inawezekana.
Hapa kazi ipo. Yaani umeunga mkono Dachuga.
Unaongelea wanawake wote wapigania haki wa Tanzania watoke wa matiti nje. Yaani unajua kuna kuconvince na kuna reality. Sawa, tuongelee kitu ambacho kitatokea.
Kwani watu bichi wanaogelea vipi? Si wanaogelea na visindiria?
Na kuelewa unachokisema. Hiyo ni kutoka na kisidiria, sio kutoka matiti nje. Desturi hata beach yenyewe ni beach, yani wanawake wachache sana ambao hata kutembea mtaani watatembea na bikini sijui.
Lakini Akari mimi naona ili wazo lipo vizuri la kutoka uchi kabisa.
Tuongee vitu ambavyo vinaweza vikatokea, tuwe realistic jamani.
Hey, jamani, sijui aje. Tutafuta tukimbiane. Watu wana matako kama shaboko.
Yaani tuongee vitu ambavyo ni realistic.
Umefinya nduu, matako ameenda mbele, tumbo likarudi nyuma.
Kuna kitu ambacho kina sound good. Kuna vitu ambavyo vina sound good. Yaani kuna kitu ambacho unakiona kabisa unasema hichi sasa kitokee kitakuwa poa, lakini realistic hakitatokea.
Ngoja tuwasikilize comment section. Ngoja comment section, wanayekubali uchi waandike ndio, wanayesema tutoke na nguo waandike ndio.
Ha? Hata wakiandika kwenye comment section ni kuchekesha, ni sawa sawa tunavyomtukana Samia na kuongelea nini nini. Tunafurahia, lakini kusema watu kabisa ukweli watoke nje uchi.
Hapana, kwa kweli mimi hapana. Kuna watu jamani, humu wana vipochi manyoya kama pua ya nani ya boke.
Yaani tuongee vitu ambavyo viko serious.
Kuna watu vipochi manyoya vimekaa kama nywele za boke. Zina rangi nyekundu. Kwa nini tutafute kuchekesha ulimwengu? Tutakomboaje nchi? Polisi wenyewe watacheka, watagaragara. Polisi tutatoka mule jamani, washatubaka, tuna mimba za polisi. Mimi simo kwenye hiyo sekta.
Tuongee vitu realistic. Imagine watu ambao wametoka Mo 29 wamevaa nguo, Msichana, unakumbuka ile story ya yule msichana maskini aliyeingiliwa ile tarehe 30 mwaka 29 alitoka akaingiliwa nyuma na mbele, akaenda nyumbani, alishindwa kwenda hospitali mpaka akaoza akatoka funza. Huyu alikuwa amevaa nguo, angekuwa uchi. Kwa hiyo tuongelee vitu ambavyo culture yetu.
Hilo tunaliweka kaponi.
Mi kwa kweli nataka tufanye mipango, maanake hatuna siku nyingi, siku 81 si nyingi jamani. Tufanye mipango ambayo tunajua ni realistic. Ni kweli kabisa wanawake this time around, wanawake, mimi nasema niongee, yani mwanamke awe mtaani na haongelei haki, story naye sina. Yani tunatakiwa tuwabague kama ukoma, tukae nao mbali na tupambanie haki, kupambana haswa. Hao wengine tuwaweke pembeni, na lolote likiwatokea liwatokee, tusigeuke nyuma. Tubaki na watu ambao wanapigania haki. Hao wengine wote ni wasaliti. Tusikatishe watu tamaa, tuhimize vijana wetu.
Na safari hii hatari na kujazia jazia. Safari hii atakaye ole wake atakayenunua chakula ndani na kujifungia ndani, tutakuja kupambana naye humo ndani kwake. Ole wake, sisi tunaandaa maandamano, wewe ukabaki ndani ukanunua vyakula ukajificha ndani, utajikuta huko kuzimu na vyakula vyako. Yaani kuna maana kuna watu wengine tunaandaa maandamano, wenyewe wanaenda wanaanza kuweka akiba, wanaenda kufanya shopping ya vyakula ndani, kama wenyewe ndio mali sana, wajifiche ndani.
Ndio chakula chake cha mwisho hicho.
Sasa wewe andaa chakula chako, jifungie ndani, hicho ndio kitakuwa chakula chako cha mwisho.
Yaani hicho ndio chakula chake cha mwisho. Yaani unachokinunua chakula chako cha mwisho.
Yaani kwa chakula utaenda kula kuzimu. Tunasema kwenye haya maandamano, baba mama mtoto nje, wabaki wazee ambao hawajiwezi, hawawezi kutembea, wazee ndio wabaki nyumbani, wote tukutane barabarani wote, hakuna sijui kwamba watangulia mbele sijui washika tunashikana mikono. Una mume wako mshike mkono,
Wote, yani mwendo mbele huko, mkia nyuma.
mshike mke wako mkono, mume wako mkono, mshike mwanamke wako mkono, mwambie leo tunaenda wote, tukafe wote, hatuwe familia nzima, wote tukafe huko mbele. Sio habari kwamba mwanaume eti mwanamke baki ndani, sio mwanaume anakuambia wewe nenda kwenye maandamano ni baki ndani. Kumaanisha mimi kija na kuondoka na shingo yako. Kama nilipigwa kirungu cha mguu naondoka na mguu wako mzima. Nakata makende. Naambia wanawake kabisa, sasa hivi anzeni kuongea na wanaume zenu. Yaani waambie hivi mwanaume wako, bwana wewe ni mume wangu, kaa hapo chini kalisha makende, kuna jambo nataka kukuambia. Maandamano sisi tumeandaa sisi wanawake, ila maandamano tunatoka wote. Bwana uko upande wangu, uko upande wa Samia. Akikwambia yuko upande wa Samia, kata kende zake. Usipokata kende zake, usimpe unyumba, ziba na spaglu uko chini. Chakula usimpe, asile ndani, akija fukuza. Yaani lazima tuchukue sheria ngumu, lazima tutoke kabisa. Ongeeni na waume zenu na wanaume, ongeeni na wake zenu.
Dachuga, na mimi nataka niwaambie kitu chengine, maana tusiseme tu wanaume na sisi wanawake. Jamani wanaume, nataka niwaambie,
Ndio nilikuwa nakuja huko huko, ndio nilikuwa nakuja huko huko. Na wewe mwanaume.
ngoja kidogo, ngoja kidogo, nitakupa chance, utaendelea. Mimi naongea tu kwa uchache. Jamani wanaume, kuanzia sasa hivi acheni kuonga hao wanawake hela. Mnapowaonga mnawaendekeza, ndio maana mwisho wa siku wanachukulia kitonga, wanaona maisha ya kawaida. Lakini mkisema mwakazii kama jinsi mnavyowakaziaga au mademu amwapi chochote, ndio sasa hivi ongezeni hiyo spidi, acheni kuwaonga, waone ulimwengu jinsi ulivyokuwa mchungu, waone maisha yalivyokuwa magumu, na wao watatoka tu. Mnavyoendekeza endekeza, mnawapa 10,000 sijui mnawapa 20,000, ndio maana imekuwa kama mizezeta, haijali kuhusu maisha, wanachukulia poa. Wanyimeni wapigike na njaa, lazima tutatoka wanawake, tutaongea lugha moja. Dachuga, endelea. Lazima tutatoka wanawake, tutaongea.
Okay, sawa.
Assalamu alaikum jamia.
Maiki ya nani ipo wazi? Nani huyu kanipandia juu?
Maboi, wa alaikum salam, karibu.
Nipeni bomu.
Jamani wazima,
Tuko poa.
nafurahi kuwaona tena, nafurahi kuwasikia. Nataka niwape tu taarifa ndogo. Kuna nadhani tunaendelea kutangaza hili swala la maandamano, si ndio? Sasa basi, jana nilikuwepo kwenye X space ya Shangazi Maria, tuka Mwambie hili swala la kupromote hili swala la maandamano tarehe 7, akakubali, na watu wengine pale wakawa wanahitaji sana kujoin huku. So walichoniomba jamani, waniambia huku kweli wanapenda kuja, lakini sasa matusi, tunatakiwa tupunguze matusi. Hata kama tunapiga nondo, tupunguzeni matusi, maana watu wanaokuja huku ni watu wazito na watu wakubwa. Sawa ndugu zangu,
Yaani maboi hapo umekuta matusi.
nimesema sio mimi kwamba nimekuta matusi hapa. Sawa, wanakuja.
Mbona si matusi tulisha katiba.
Ila huku wajue tu kwamba wanakuja ni sawa na uswazi, yani ukaleta
Acha hayo mambo, hayo masuala ya uswazi mwachana nayo.
uswazi. Wanajua kabisa kama wanakuja huku watakutana na kitu gani.
Sawa, lakini mtu acheni kwanza.
Huwezi ukamzuia mtu akaongea kwamba akamsikitisha.
Mimi siwezi kupiga nondo bila kumsindikiza Samia na tusi. Yaani bila kumwambia Samia kumamayo sieti.
Watu wengine ni watu wazima, watu wengine ni watu wazima.
Hatuna neno ambalo tunaweza tukalisho. Mnatukela, mnatekaje ndugu zetu? Mmempoteza Mdude Polepole. So hawa ni marafiki zetu wa karibu, ni wanasiasa, hawakuwa, tunajua maisha yao, hawakuwa majambazi, hawakuwa na panga, wanazungumza kwa sababu ya nchi yao. Mnakuja mnawapoteza ndugu zetu. Sisi tupo kwa kweli, mnatukela vibaya mno, yaani mnatukela. Ipo siku hiki kisasi ambacho mnakitengeneza, nawaambia ipo siku nakuja kulipa. Hatuwezi tukanyamaza. Nyie fanyeni kazi yenu, kazi yenu kwa mujibu wa sheria ni kulinda raia na mali zenu. Hao vibaka wanaowatuma mwende mkateke watu na kuwapoteza, wanalipa shilingi ngapi? Mshahara wako kwa mwezi shilingi ngapi? Mke wako, mama yako akiumwa unapewa shilingi ngapi ukamuuguze? Ukifiwa leo hii, hiyo maiti unasafirisha kwa kiasi gani? Tunazikana sie, tunachimba makaburi sisi wenyewe. Nyie ni shangazi zetu, mama zetu, mnakuja kutuua kila siku ya Mungu. Huu usenge hatuwezi tukauruhusu. Kwa kweli hii hali ifike sehemu, ifike mwisho. Ndugu zangu, yoyote anaweza kufanya chochote kwa ajili ya kuikomboa nchi yake afanye, kwa sababu usimtegemee Mwaipaya wala usimtegemee mtu yoyote yule. Fanya, timiza wajibu kwa sababu ya nchi yako. Huyu aliyotekwa leo Mbeya sio mgonga nondo wa TikTok. Huyu aliyotekwa leo Kyela, aliyotekwa leo siku ya siku ametekwa na polisi, nadhani leo ni siku ya tatu tangu tarehe 15 Kyela. Yule sio mgonga nondo, yule sio Mwaipaya, yule sio Polepole. Yule ni mwananchi wa kawaida, ni fundi gereji, anapigania maisha yake, ana mke na mtoto mdogo. Leo hii mke wake alikuwa anategemea mumewe aende gereji akafanye kazi, amletee chochote kitu nyumbani. Leo hii mke wake hayupo, ameacha watoto wadogo yatima, kila kona ya nchi mmeacha yatima. Huu kama sio upuuzi ni nini? Kwa hiyo ndugu zangu, sasa hivi hatucheki na kima yoyote, kwa sababu nyinyi mtatumaliza kwa hiki ambacho mmekipanga kwa sasa. Mmepanga kutumaliza. Nyie kazi yenu mshike mtu mpeleke kituoni, anakosa ahukumiwe kutokana na kosa lake, aende mahakamani akalipe faini. Mtapoteza wangapi? Na mnadili na vijana tu. Kijana wewe zinduka, yaani jifanye boya, jifanye wewe unaungaunga mkono, unakula kula vimishahara vya Chama cha Mapinduzi na viposho vya kwenye vikao, yatakuja kukutokea tu. Hawa vibaka hawachagui mtu yoyote wa kumteka. Wewe jifanye unakula posho huko chuoni, wewe kijana uko huko chuoni, hawa vibaka watakuja waseme uchukue kadi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hali hii unachukua kadi ya CCM afu ni mwanachuo, utakuwa bwege sana wewe. Achana nao vibaka, hao vibaka sasa hivi achana nao, pita kushoto. Kila mtu ale time zake. Hakuna kuchukua kadi ya Chama cha Mapinduzi, hakuna kuwaunga mkono, hakuna kwenda kwenye mkutano yao. Kila mtu apite kushoto. Watu kila siku ya Mungu anatuua. Kwa hiyo ndugu zangu, chochote ambacho unaweza kufanya kwa sababu ya nchi yako, jilinde, fanya, kwa sababu hawa watu hawana jema kwa sasa. Lazima tujue mbaya wetu ni nani. Mbaya wetu ni serikali haramu na jeshi lake la polisi. Sasa hivi polisi ndio wanaongoza nchi kama ambavyo wamesema Warioba, wao ndio wanaamua nani aishi, nani asiishi, nani alale saa 12, nani asilale saa 12, nani awe mlemavu, nani asiwe mlemavu. Ni jeshi la polisi. Huu usenge hatuwezi tukauruhusu ndugu zangu. Kwa hiyo kila mtu lazima ahakikishe kwanza anajilinda, lakini cha pili, yakitokea maandamano yoyote ya kuikomboa nchi yako, toka mstari wa mbele, usilale ndani. Nchi itakombolewa na sisi wenyewe, hakuna mtu yoyote kwa sasa. Kama wanaendelea na haya, tulitegemea watajifunza tarehe 29 Oktoba, lakini hawajajifunza chochote. Wameua ndugu zetu, bado wanaendelea kuteka. Wamemteka Sajili Mwanjara Iringa, kutoka Ihemi, kijiji cha Ihemi pale Iringa, kata ya Lumuli, mpaka leo. Wamemteka Ibrahim, mwenyekiti wa vijana wa Chadema mkoa wa Iringa, mpaka leo na wenzake wawili.
Leo ameteka Mbeya, kesho atateka mwingine. Huu ujinga tuwezi tukaruhusu ndugu zangu. Kwa hiyo popote ulipo, kama unaishi na CCM, usiende kununua duka, usiende kununua bidhaa yoyote kwenye duka la CCM. Achana naye, temana naye. Mama wa CCM akiuza vitumbua au maandazi, temana naye, kanunua kwenye mtu mwingine. Ukijua huyu mama wa CCM anauza mboga, temana naye. Lazima tuanze kuwatenga, bila hivyo hawa hawezi kunyooka. Hawa wanatakiwa waambie chama chao kinachokifanya inafanya sisi tuishi maisha magumu. Kwenye msiba wa CCM temana naye, fanya mambo yako. Hakuna kuchimba kaburi, hakuna kwenda kuzika. Akifa kiongozi au mwanachama wa CCM, temana naye, endelea na mambo yako. Sasa hivi lazima tuonyeshe hasira zetu. Hawa watu wanatumiza. Tukiendelea kuwa entertain hatutafika tunapotaka kwenda. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwasihi sana. Hii safari ni ndefu sana. Hii safari ni ndefu na ina maumivu makubwa sana. Msikate tamaa, msirudi nyuma. Tuweni wamoja, tuweni wamoja. Sisi sio Samia, hatujaua mtu yeyote. Tuweni wamoja, tuungane, tusonge mbele pamoja. Kuna live moja, kuna sehemu niliwahi kupanda hapa juzi, watu wanalalamika, mbona siku hizi wanaume wamepungua na nini. Kuna wakati mwingine sisi hatutaki mambo ya umbea. Yaani mimi sometimes sihitaji kuona sisi kwa sisi. Kila siku nikiingia mtandaoni tunasemana sisi kwa sisi. Sio kila mtu anaweza hiyo, wanaume hatuwezi hiyo shuruba kila siku. Sisi ni watu wa kazi, kazi, tunapenda kazi, tusonge mbele. Tuunganisheni nguvu, tusonge mbele. Tuweni wamoja, tunapambana na mtu ambaye anatuteka. Sasa huyo CCM anatuteka, mimi nimekuteka. Kama ukiamua kunichukia, mimi sijakuteka, huwezi kunichukia mie. Mimi siwezi, mimi sina kifaa chochote cha kuteka mtu yoyote. Sisi wanaharakati tuwe kitu kimoja, tusonge mbele. La mwisho kabisa, tujiandae na tarehe 29 kuwakumbuka ndugu zetu kama ambavyo tulifanya tarehe 29 iliyopita. Tutakesha siku nzima, tutaposti video na picha, lakini vile vile tutawakumbuka ndugu zetu kwa namna mbalimbali ambayo tutafanya. Na kama kuna mtu anaweza akatengeneza documentary kwa ajili ya ndugu zetu ambayo tunaweza siku hiyo tukawa nayo kwa namna yote kutumia kipaji chake, fanya kwa ajili ya nchi yako. Ndugu zetu hatuwezi tukawasahau. Tunasonga mbele, ndugu zetu watupe hasira ya mapambano. Kila tarehe 29 tulishaitangaza, tutawakumbuka tangu asubuhi mpaka saa 2 usiku tutakuwa tuko live siku ya tarehe 29. Kwa hiyo hii lazima muambie watu, siku ya tarehe 29 tutakuwa tuko live kabisa. Tuwakumbuka ndugu zetu wakati tukiendelea kusonga mbele na kupanga mikakati mikubwa zaidi. Kwa hiyo hatuwezi kuwakumbuka ndugu, hatuwezi kuwasahau ndugu zetu wale walikufa kwa sababu ya Tanganyika, wameacha wajane, wameacha watoto yatima.